Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya mamlaka hiyo mara baada ya kikao na wadau wa bima katika kuelekea kilele cha siku ya maadhimisho ya bima Zanzibar, meneja wa mamlaka hiyo ndugu Mohamed Khamis amesema hakuna sababu ya kampuni hizo kukaidi makubaliano ya mteja ambaye amekuwa akifuata masharti.
Endapo inatokezea mwananchi amekutwa na janga na kampuni ya bima inakataa kumlipa dai, basi mamlaka iko pale tayari kwa kumpokea mwananchi na kusikiza hoja zake na hatimaye kufuatilia na kusuluhisha tatizo hilo. Na kama itabainika kampuni ya bima inafanya kwa makusudi kukataa kumlipa bima yule mwananchi, basi kwa nguvu iliyopewa mamlaka inaweza kulazimisha kampuni ya bima husika imlipe yule mdai na vile vile kuipa adhabu ile kampuni ya bima.
Kuhusu udanganyifu wa kuwepo kwa bima feki za vyombo, ndugu Mohamed amesema mamlaka ya bima Zanzibar imeweka utaratibu maalum wa utumiaji kwa njia ya mitandao ili mwananchi kuweza kubaini bima isiyo halali.
Hakikishe yule anaouzia bima ana kitambulisho ambayo kinaonyesha jina lake na kampuni anayowakilisha, na vile vile mara tu anapouziwa ile bima, kuna njia mbili, anaweza akatumia simu yake pale pale kabla hajaondoka, aandike neno stika katika simu yake katika ujumbe mfupi, atume kwenda namba 15200, alafu aandike namba ya stika. Akishakutuma katika mtandao wote itamletea taarifa baada ya sekunde moja kwamba hii bima yako ni halali au sio halali.
Katika kikao hicho, wadau wa bima ikiwemo shirika la bima Zanzibar wamesema amekuwa akitekeleza majukumu yao ipasavyo na kuwataka wananchi kujisajili ili bima hizo kuwasaidia katika maisha yao.
Wetu kwamba pamoja na aina mbalimbali za huduma za bima tunazozitoa, lakini kuna bima ambazo ni muhimu. Moja ya bima ambayo ni muhimu kwa sasa hivi ni kwamba ni bima ya ujenzi. Kama mnavyojua kwamba nchi yetu sasa hivi ipo katika sera za viwanda, za ujenzi wa viwanda, na kwamba shirika la bima la Zanzibar nalo limejikita katika kuhakikisha kwamba linaenda sambamba na hizo harakati za Tanzania ya viwanda.
Yaani ni malengo ambayo mtu anatamani kuyafikia. Kwa tunamwezesha mwananchi kuweka fedha kidogo kidogo ili kuja kutimiza ile ndoto yake ama kutimiza lile lengo lake kwa baadaye.
Maadhimisho ya siku ya bima Zanzibar yataadhimishwa ifikapo Juni 23 katika viwanja vya Mnara wa Kumbukumbu Kisonge. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.